Nataka nikwambie, cameraman shikilia hapo hapo. Jambo ambalo nataka nikwambie mheshimiwa ni hili. Kuna huyu demu anaitwa I mean ni Clelia kwa lugha nzuri. Ule demu alichomwa na maji na alichomwa na acid na boyfriend wake, na nimeona mmekimbia kule kwenda kumwangalia sana wengi, ikiwemo mheshimiwa gavana hapo, ikiwa kaka yangu hapo MP Babu Owino na wengine. Lakini niulize swali. Ukweli sisapoti yule mwanaume alifanya vizuri, alifanya vibaya sana, sio tendo nzuri kuchukua hatua mikononi. Lakini kuna ule jamaa anaitwa Elvis ambaye naye alichomwa na maji na girlfriend wake. Mbona mjaenda kumwangalia? Wote tunaumia hivyo vile mnashughulika na wanawake, shughulikeni pia na wanaume. Na mimi sisapotingi ukweli, kwa sababu wanawake pia kuna wabaya na wanaume pia kuna wabaya. Mimi mwenyewe nimejipatia experience, nimeona kwa watu tofauti tofauti, mwanamke unamfanyia kila kitu, lakini baada anang'ang'ana huko nje na pesa za wanaume. Na wanawake ni washauri, hii mambo ya tamaa itawaua, na wallahi nawaambia ukweli, mtaendelea kuuliwa, wanaume tutaendelea kuwaua, siwafichi, kwa sababu wewe huwezi kuwa wewe ni mwanamke wangu na kununulia chakula na kupea matibabu, nguo, nalipa rent, kila kitu nakufanyia, alafu huko nje uko na mwanaume unaenda unamdanganya, unakula pesa zake, unamdanganya ngo mimi ni ndugu yako, alafu kesho akijua mimi ni bwanako atakuua. So wote tunaumia hivyo. Vile mnaona haki itendeke kwa mwanamke, pia kwa mwanaume itendeke, na sababu wanaume tunajichukulia hatua kwa mikono. Mimi nimefika hapa sasa hii 26 years sijawahi sikia haki ya wanaume. Kila siku kuna haki ya wanawake peke yake. Kwani wanaume sisi hatuna mwili? Mimi sasa nikija pale police station kuripoti bibi yangu amenipiga, mnacheka. Nikikuja kuripoti pale kwa police station niseme jamani, bibi yangu ananitusi, mtacheka. Bibi yangu akinislap nikuje niseme jamani amenislap, mnacheka. Lakini akikuja pale kuslap kuripoti nimemslap, kesho ni kotini. Ah, sio hivyo. Haki kwa mwanamke, haki kwa mwanaume. Actually mwacha uka kitungo haki ya wanawake na ya wanaume, museme haki kwa binadamu. Tosha kamera.